Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa baraka na khususiyat waliopewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wamekalifishwa na matendo machache, lakini yana ajr na thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoona katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha na usiku ambao lau Muislamu ataafikiwa kufanya ibada ndani yake, basi ni sawa na kufanya ibada ndani ya miezi 1000. Vile vile katika mwezi wa Shawwal kuna siku ambazo Muislamu lau atafunga basi zina thawabu na ajri kubwa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ambayo iko katika Sahihi Muslim, man sama Ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahr. Mtume asema mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatisha sita katika mwezi huu wa Shawwal, basi hilo itakuwa ni sawa na kufunga mwaka mzima. Imamu Nawawi rahimahullah wasema innama kana dhalika, hilo alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu itakuwa ni sawa na kufunga mwaka mzima, asema lianna alhasanata bi'ashri amthaliha, kwa sababu jema moja ni kwa malipo 10. Itakuwa Ramadhan bi'asharati ashhur, Ramadhani itakuwa ni sawa na miezi 10, wa sitatu Shawwal bishahrain, na sita ya Shawwali basi itakuwa ni kwa miezi miwili. Yote kwa jumla itakuwa ni miezi 12. Ndio makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kusema kwamba ni sawa na mtu kufunga mwaka mzima. Kuna swali ambalo ningependa pia kukumbusha, masala ya mtu ako na deni na sita tu Shawwal, aanze wapi? Aanze kulipa deni ama mwanzo afunge sita ya Shawwal? Wanavyuoni wamesema kwamba ni bora mtu kwanza aanze na sita ya Shawwal, aanze na kulipa deni. Bora kwanza mtu aanze kulipa deni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema masama Ramadhan, ikiwa wewe una deni Ramadhani yako itakuwa haijakamilika. Lipa deni ukamilishe Ramadhani, kisha ndio ufunge sita Shawwal. Hii ndiyo bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kusikia mambo mazuri na atuwafikie na kila taa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.